Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya KAJALA. Umeona eh? Bwana KAJALA ni kama vile amempa dongo tena, ametoa replay kwenda kwa Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba siku kadhaa hapa zilizopita bwana, nazungumzia siku ya juzi tu, ni kwamba Harmonize alikuwepo maeneo ya kule Tanganyika, sorry, alikuwepo maeneo ya Mbagala, Mbagala Zakhem, na kitu ambacho alichokuwa anakifanya kule Konde Boy bwana, alikuwa ana perform, alikuwa ana show kule Mbagala, Mbagala Zakhem, katika uwanja pale wa Mbagala Zakhem, na kitu ambacho show ile ilienda vizuri kiukweli. Ni moja kati ya show kali tu ambazo Konde amezifanya kwa mwaka huu hapa 2024. Sasa kitu ambacho tumekuja kurealize ni kwamba tumegundua bwana, tumegundua kwamba mambo bwana yamekuwa ni mengi na kuna vitu vingi sana pia pale Harmonize alivizungumza kipindi yuko stejini, na moja kati ya vitu au watu ambao walikuwa wamewalenga alikuwepo pia KAJALA. Umeona bwana. Kwa hiyo kulikuwa kuna issue kama mbili hivi ambazo zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni. Moja ni issue ya kumkana KAJALA stejini, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho Konde alikuwa amekifanya bwana, ukiachana hiyo issue ya kumkana KAJALA akiwa stejini, ni kwamba alizungumza baadaye katika interview, alizungumza na ANJELLA. Umeona bwana, alizungumza kuhusiana na ANJELLA, sorry. Konde alizungumza kuhusiana na ANJELLA. Nadhani utakuwa unaelewa kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na ANJELLA. Umeona bwana? Sasa KAJALA bwana amekuja kumjibu Harmonize kuhusiana na hivyo vitu vyote viwili. Moja, amegusia hiyo issue ya ANJELLA kwamba unakumbuka kwamba Harmonize alitupa dongo kwa wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake akiwemo pia ANJELLA. ANJELLA alivyoiona hiyo posti, maana posti yenyewe ni kwamba Harmonize alisema kwamba kuna wasanii wamejitoa katika lebo wakidhania kwamba wakitoka nje, wakiwa nje ya lebo wanaweza kufanya vizuri, lakini mambo yamekuwa tofauti, hakuna chochote wanachokifanya wala hakuna maendeleo yoyote yale positive baada ya wao kujitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Hapa alikuwa anamlenga Country Boy, Chidi, Killy pamoja na ANJELLA. Umeona eh? Sasa baada ya kusema hivyo, moja kwa moja ANJELLA alikuja akajibu hilo, akasema, akamshutumu Harmonize kwamba bro, safari gani ulioibariki wakati unapiga simu kuzuia riziki zetu pale tunapojitafuta? Wewe ndo wa kwanza usiyependa mafanikio yetu, au niweke ushahidi hapa? Umeona bwana, ANJELLA amedai kwamba Harmonize anapiga simu kwa ajili ya kuziba riziki kwa hawa wasanii ambao wamejitoa, na mpaka ushahidi amedai kwamba yuko nao. Umeona bwana? So ukichanganya hiyo issue, ukija ukichanganya na suala la Harmonize kumkana KAJALA on stage, kwa sababu mashabiki katika wakati Harmonize ana perform wimbo wa kama unamjua mtaje, bwana wa mashabiki bwana wakaulizwa kwamba ni nani mnamjua, akasema mashabiki walikuwa wanamsema KAJALA, lakini Harmonize akajidai akamkana pale pale KAJALA kwamba hamjui, na sasa hivi yeye anachojua ni kwamba yuko na mpenzi wake Poshi. So watu bwana wakaibeba hiyo mitandaoni na kudai kwamba Harmonize bwana amemkana KAJALA on stage. Sasa KAJALA leo bwana amekuja na posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka posti ambayo kiukweli inaonekana kama vile ni dongo, kama vile replay au feedback kwenda kwa Harmonize. KAJALA ameandika, amezungumzia kwamba muombe Mungu usiwe na roho mbaya ya husda na chuki. Ngoja nikuelezee vizuri kabisa, nikusomea hapa ujumbe ambao KAJALA ameuandika wote mwanzo mpaka mwisho. KAJALA ameandika kwamba roho ya mwanadamu imebeba mengi sana, lakini cha kumuomba Mwenyezi Mungu ni kumuomba, ni kuomba roho yako isije ikabeba husda, chuki, tamaha, roho na roho mbaya, na usiwe na roho ya kupaparika. Yaani ukiona jambo zuri kwa mwenzio unakuwa huna amani, linakuvuruga kabisa, unajiuliza kwa nini yeye, kwa nini asiharibikiwe, kwa nini nisiwe mie? Yaani ukijiona una roho ya namna hiyo, ujue wewe ni mchawi kasoro vifaa vya kutendea kazi. Roho za namna hiyo zinahitaji maombi sana na dua nyingi sana. Tujizuie sana. Ameandika hivyo KAJALA mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hiyo posti bwana imesababisha watu wamekuja kuweka comment nyingi sana kuhusiana na hiyo issue. Kuna baadhi ya watu wameona kama vile labda alikuwa Anamzungumzia Harmonize kwa sababu Harmonize bwana kidogo kumekuwa na kasakata fulani hivi ambacho kinaendelea kati yake na ANJELLA baada ya ANJELLA kudai kwamba Harmonize anawazibia riziki wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake, lakini wengine wameona kama vile labda KAJALA kuna vitu vingine huku ambavyo yeye mwenyewe anaviface personally somewhere else, wala havihusiani na Harmonize. Kwa hiyo watu bwana wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na kitu alichoposti au ujumbe ambao ameuweka KAJALA kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana, na nyinyi pia mwache mambo ya umbea bwana. Kuna wakati inabidi muheshimu watu, mtu mzima kabisa huyo. Unamuita mrembo, acheni kumpa kichwa, andikeni tu wazi kwamba mama mmoja au bibi mmoja hivi au mtu mzima fulani. Iwe namna hiyo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kutokana na kwamba hapa kuna baadhi ya pages zimeripoti, lakini wakasema kwamba mrembo KAJALA, wamemwandika KAJALA kwamba mrembo KAJALA. Sasa kuna mtu hapa amekuja kurekebisha kwamba inatakiwa waandike mtu mzima au mama fulani. Okay, huyo ni mdau anaitwa Jendru Ludoga amekuja kucomment hivyo. Lakini ukiachana na huyo, kwa mtu hapa anaitwa Itneza amekuja naye pia ameweka maoni yake hapa, amesema bwana huyu naye pia sijawahi kumuelewa. Mama kimbembe, watoto kimbembe, familia yote wamekuwa ni vimbembe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kitu alichoandika KAJALA ni inspiration na ni kitu cha kujifunza, hajakosea kabisa, sioni kama kuna chochote kile kibaya. Kuna mtu amekuja kuungana au kuunga mkono ujumbe ambao KAJALA ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, bila kujali kwamba labda utakuwa umemlenga mtu au vipi. Umeona bwana. Kwa mtu pale anaitwa Victoria Daniel amekuja naye pia amecomment, amesema kwamba bwana da, yani dada yangu ameongea point kubwa, sasa unastahili zawadi kubwa mno. Umeona bwana, kuna watu wamekuja wameandika hivyo kwamba KAJALA ameongea point kweli kweli kuhusiana na hiyo issue. So kitu ambacho kimehappen bwana, kuna watu pia hapa wamekuja wamehisi kwamba KAJALA labda kitu ambacho amekiandika kinahusiana na sakata ambayo liliibuka jana, ukiachana na issue ya kukanwa on stage, lakini ni kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize na ANJELLA. Nadhani utakuwa unafahamu hilo, au labda kama ulikuwa ufahamu basi endelea kufuatilia, tutakuletea full update kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea kati ya Harmonize na ANJELLA. Maana nilikuambia kabisa before, kama siku mbili hivi zilizopita tulizungumza kuhusiana na ujumbe wa Harmonize akiwa kama vile amewatupia dongo wasanii ambao wamejitoa katika lebo yake kwamba wanafeli, baada ya kujitoa wanazidi kushuka kimziki, na ANJELLA akaja kumjibu. Sasa baada ya kumjibu Harmonize naye pia amejibu vile vile aliposhuka tu stejini wakati ana perform pale Mbagala za KM, aliposhuka tu on stage basi moja kwa moja naye pia alifanya mahojiano na waandishi wa habari. Na baada ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari bwana, moja kwa moja akaamua kuiaddress hiyo issue ya ANJELLA, yani yale majibizano ya ANJELLA, ni majibu ya ANJELLA kwa Konde, Konde akajibu na kuelezea hilo swala. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa leo KAJALA alivyokuja kuzungumza kuhusiana na hii issue ya roho mbaya na nini, ukizingatia pia kule mambo ya husda na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia pia ANJELLA naye pia alisema kwamba anafanyiwa husda au anafanyiwa roho mbaya, wanazibiwa riziki na Harmonize kwa kupiga simu kabisa na ushahidi anao. Watu bwana wakaunganisha dot wakahisi kwamba hapo KAJALA bwana alikuwa anamtupia dongo Konde Boy. Umeona bwana? So yote yanawezekana, maybe kuna hiyo possibility kwamba KAJALA alikuwa kweli anamtupia dongo Harmonize, au pia vile vile kuna labda kuna uwezekano kwamba ukizingatia kwamba KAJALA naye pia ni influencer, labda kuna dili ambalo alitakiwa alipate, kuna mtu akaja kumletea figisu, kwa hiyo aliandika huo ujumbe kuhusiana na mambo yake yeye mwenyewe personal. Umeelewa eh? So vyote hivyo vinawezekana, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa tuweze kufahamu kwamba KAJALA hapa alikuwa anamzungumzia nani au alikuwa anazungumzia topic ipi exactly, kwamba alikuwa anagusia issue ya ANJELLA na Konde au kuna vitu vyake yeye mwenyewe binafsi ambavyo vimetokea vikampelekea yeye kuandika ujumbe kama huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? So cha msingi zaidi ni wewe endelea tu kuwa karibu nasi.
Endelea kuwa karibu nasi, hakikisha una subscribe bwana. Kama bado hujafanya hivyo, basi make sure una subscribe na pia vile vile unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, na ukisha subscribe bonyeza na kengele ili unapata notification kwa ajili ya kupata update zaidi hapa hapa Trend TV.